Vibogala wetu hawa leo wanafikisha siku ya 21 tangu kuzaliwa kwao. Vibogala hawa walizaliwa 11. Kutokana na changamoto ambayo ilitupata hapa, watoto walikuwa wanakufa, na kwa bahati mbaya walikufa watoto wanne. Na baada ya kufuatilia kwa karibu, maziwa ya mama yalikuwa hayatoki vizuri kwa wingi ambao ulikuwa unaweza kukidhi watoto wote, ambao ilipelekea watoto hao kwa kweli wakaweza kufa. Tuli overcome changamoto yetu na mambo sasa yako poa. Vibogala wetu kama ambavyo wanaonekana kuna afya njema. Leo siku ya 21 tumeshachoma haya ni kama ambavyo inatakiwa. Hapa hawa tuliochoma siku ya tatu haya ni baada ya siku ya tatu tukachoma tena siku ya 15, na leo siku ya 21 tunawachoma kwa mara ya mwisho. Tunazingatia hilo kutokana na uzoefu wa wafugaji ambao wametutangulia. Wanatuambia unatakiwa uchome mara tatu. Kwa hiyo tunafanya hivyo. Na wenyewe wanasema siku ya pili, siku ya 15 na siku ya 21. Unapotaka kuingia kwenye hii biashara ina faida na changamoto zake zipo, kama ambavyo tumekueleza hapo awali kwamba kuna vitoto vitatu viliweza kufa na vitoto vinne viliweza kufa. Na utajifunza kwa kuona mwenyewe, lakini pia ni vema kuishi kwa uzoefu, kwa maana kwamba wale ambao wametutangulia kwenye hizi kazi watakueleza kipi cha kufanya, kwa sababu wao kuna changamoto ambazo wamezipitia na walipata suluhu ya changamoto hizo. Kwa hiyo daktari wapo, wasikilize watakachokuambia, lakini pia usikilize wafugaji ambao wana uzoefu kwenye hii kazi, watakachokueleza jaribu kuzingatia na kulichukulia hatua. Na kama unataka kuanza kwenye shughuli ya ufugaji, kuna mambo ya kuzingatia. Yako mambo mengi, lakini cha msingi anza pale mkono wako unapoweza kufika. Usitake mambo makubwa sana. Usitake mambo makubwa sana. Cha msingi ni kuzingatia mbegu ya nguruwe wako, usimamizi bora na chakula. Haya mambo mengine, infrastructures kwa maana ya mabanda, miundombinu, hiyo inategemea na pengine na mfuko wako zaidi, lakini hiyo haikupi garantia ya kuweza kufanya vizuri kama hutokuwa na mbegu bora, kama hutokuwa na ufuatiliaji mzuri na chakula bora kwa mifugo yako. Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia. Kwa ni mambo matatu: mbegu, chakula, usimamizi ulio bora. Ukifanya hivyo kwa kweli utaona faida ya ufugaji, faida ya ufugaji itaonekana. Na kwenye chakula unaweza ukatumia hivi vyakula ambavyo vinapatikana madukani, lakini pia unaweza kuangalia mazingira ambayo unapatikana, vyakula gani vinapatikana. Cha msingi kuzingatia zile ingredients zinazotakiwa kwa nguruwe ziweze kupatikana. Pumba iwe vizuri, ukipata damu changanya, ukipata soya changanya na vile ambavyo vinaweza kupatikana. Karibuni sana, karibuni sana kwenye chaneli yetu kwa kupewa miendelezo ya mambo haya ya ufugaji, kilimo. Subscribe channel yetu, share, like, comment.